Mimi ndio ninyi. Umepata fursa, unaenda kuwa mwizi, kiongozi mwizi, unakuwa nayo hata magari mawili au matatu. Alafu baada ya hapo ukishakuwa na hizo V8 tatu, vijana ukishakuwa na V8 tatu utaziendesha zote? Ndio au hapana? Utaziendesha zote? Nataka kuambia ujuha wa tamaa, yaani ujuha wa rushwa. Ujuha wa rushwa uko hivi, ndio nawaambia, unapata tamaa, unaiba, unanunua magari matatu. Magari hayo matatu utaendesha yote, hizo V8 zako. Baadaye utakuja kuwa na V8 moja ambayo ndio unaweza ukaendesha, ila tatu umeziacha pale, unachukua moja, unaondoka na hiyo moja, hizi mbili unaziacha zimepaki. Sasa hii ya pili ambayo umeichukua unaendesha, ukikaa kwenye kiti pale, mtu akikutana na wewe anasema ni dereva anaendesha gari, atasema tajiri anaendesha gari. Lakini ulipokaa kwenye hiyo gari, si kuna siti nyingine ziko tano, si ndio? Maana yake hizo siti zote hautazikalia zote pia, hata kwenye gari yako moja. Ujuha mwingine wa rushwa niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unapata magari hayatoshi, nataka kuwa sasa na nyumba. Unakuwa na nyumba 7 zote za kifahari na fedha nyingi umeiba. Kwenye hizo nyumba 7 zote hutakaa zote, uongo? Unaenda kaa kwenye nyumba yako moja yenye magorofa mengi, mengine na gorofa labda 1, 2, 3. Unaenda kaa kwenye nyumba yenye gorofa 7, si ndio? Nataka kuambia ujuha wa tamaa na rushwa duniani ulivyo. Niwaambie hii hadithi nisiwaambie? Baada ya kuwa na hizo nyumba unaenda kulala kwenye chumba chako. Nyumba ya gorofa 7 unalala kwenye chumba hiki? Uongo kweli? Kwenye chumba hicho kimoja ukienda kulala, yale magari yako nayo thamini matatu pale, umekuja yote na funguo zake umeacha nje. Na funguo kaziacha pale kwenye keyboard ukaweka, ukaingia chumbani kwenda kulala. Unaenda kulala chumbani kwenye gorofa zako 7 hujalalia zote. Unaenda kwenye kitanda chako, ukiwa umejitahidi sana ni 6 kwa 6. Si ndio? Niseme nisiseme? Ukiwa kwenye kitanda cha 6 kwa 6 haulali na funguo za gari zako. Na fedha zako zote benki, hata ATM card unaziweka pembeni kwenye drawer. Ujuha wa rushwa, ujuha wa tamaa, ujuha wa nini? Wa tamaa. Baada ya hapo unavua pete yako yenye mamilioni, unavua na saa yako yenye mamilioni, unaweka kwenye side bed. Unaingia kulala. Ukiingia kulala unagundua kwamba umevaa suti ya mkopo kama ya kwangu, au sio? Na yenyewe unagundua sitalala vizuri, niko uncomfortable. Unavua koti, unavua na tai, si ndio? Baadaye unavua na shati. Muda kidogo unaendelea kulala, unavua viatu na kadhalika. Vyote hivyo suti, unasema suti yangu ni ya milioni 6. Haya, unavua. Baada ya hapo umebaki na nini? Na vile ambavyo havitajwi hadharani, si ndio? Na vyenyewe unavua. Ukishavua unaingia sasa kulala, pengine ukijitahidi ndio wanaita night dress, ambayo ni siri yako wewe mwenyewe, bei yake na hamna anayejua, wala kama unayo au hauna, wala haituhusu. Baada ya hapo unachukua shuka lako unalala kwenye kitanda cha futi 6, ile 6 kwa 6 moja, alafu unalalia ubavu kwenye kitanda cha futi 6. Lakini nje wewe ni fisadi, alafu mwisho wa siku kwenye kulala kwenye sala umelalia ubavu mmoja. Na baada ya hapo ukishachukuliwa na usingizi, hauna uhakika tena kama unaamka mpaka utakaposhtuka kutoka ndotoni, si ndio? Kwa hata kama ungekufa ungepitiliza ni sawa sawa, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Tunapolala kwenye vitanda na tamaa zetu zote tulizo nazo duniani za mali, madaraka na kadhalika, mwisho wake ni mauti. Siku ukifa pia, hata kama ungekuwa na V8 zote,